Vilio na majonzi vinasikitisha sana huko Manyara Hanang. Watu wengi wamepoteza maisha yao na wapo ambao wamepoteza wapendwa wao na familia zao. Mkoani huko kumetokea maajabu makubwa sana, maajabu ambayo hayakutegemewa na hajawahi kutokea hata siku moja. Kutokana na wakazi wa maeneo ya huko Manyara Hanang, walizungumza kwa majonzi sana. Bibi mmoja aliyepoteza mwanaye pamoja na wajukuu wake alisema aliongea na wajukuu wake siku moja kabla. Walifurahi sana, kwani mmoja wao alikuwa katika kipaimara. Hivyo kesho yake ilinyesha mvua kubwa sana na maji yalianza kutiririka taratibu. Bibi huyo anaendelea kusema hakutegemea kabisa kama kwamba yangetokea maafa makubwa kabisa. Baada ya mvua hiyo kunyesha, bibi huyo alikuwa mbali kidogo na maeneo ambayo familia yake, yaani watoto zake na wajukuu wake wanapokaa. Ndipo bibi huyo alihangaika na kukimbia huku akiona nyumba ya mwanaye ikiteketea. Bibi huyo anaendelea kueleza juu ya mafuriko hayo. Alipoteza mwanaye pamoja na wajukuu wake kipenzi. Mwanaye huyo alikuwa hajapatikana, lakini kwa bahati nzuri watu wa Samaria wema kwa jitihada zao waliweza kumpata akiwa amekwisha fariki. Huko Hanang mambo yaliyotokea ni mazito sana kutokana na mvua kubwa, kwani kila mwanadamu mwenye akili huwa na huzuni sana juu ya yote yaliyotokea. Tunapaswa kwa dini zetu na imani zetu kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushie madhara kama haya, kwani tunapoteza nguvu kazi. Kijana mmoja aliyejipapatua kwa maisha yake na kumeki pesa ili kuendelesha maisha yake alielezea kwa upana zaidi. Wakati mvua hiyo kubwa na maporomoko ya matope na mawe na magogo yakipita, kijana huyo alikuwa akiipambania familia yake kuhakikisha kwamba watoto zake, mkewe na vitu vyake vinakuwa sehemu salama. Kijana huyo aliweka gari yake pembeni, gari ambayo ilikuwa ni namba D aliyenunua miaka 3 nyuma. Ni gari nzuri na mpya kabisa. Kijana huyo alikuwa akieleza kwa kusema gari hiyo alinunua kwa gharama ya shilingi milioni 13.5. Kijana huyo wakati anafanya uokoaji huo kuhakikisha familia yake inakaa sehemu nzuri, kijana huyo anasema alikutwa katika hali ngumu sana na kushindwa kufanya nini ili aokoe mali zake. Ndipo maji yalikuja kwa nguvu na magogo, na ndio kijana huyo alipoona gari yake ikiondoka huku anaitazama. Kijana huyo alishindwa kufanya chochote kile ambacho kingeweza kuokoa gari yake hiyo aliyoinunua kwa thamani. Kwa kuwa alikuwa ana jinsi, alimwachia Mwenyezi Mungu, kwani kila jambo hutokana na yeye. Kijana huyo anaeleza gari yake hiyo iliondoka na kuiona kabisa na kushindwa kufanya chochote, kwani maji yale yalikuwa na nguvu na yeye alikuwa akipambana kuokoa familia. Huko Hanang Manyara, kusema la ukweli, watu wamepoteza mali zao nyingi sana. Kwa mwanadamu mwenye kuelewa na mwanadamu mwenye kujua, hawa watu wanahitaji msaada mkubwa sana. Tusiiachie serikali tu, wasamaria wema wenye vipato, basi ni vyema tukawasaidia ndugu zetu, kwani kutoa ni moyo na si utajiri. Ndugu zetu hao wamepatwa na maafa makubwa sana sana. Yupo aliyekuwa amesema Ng'ombe ndiye aliyeokoa maisha yake kwa siku hiyo. Alisema Mungu ana miujiza mikubwa sana. Wakati maji yanatiririka na magogo na matope yakiendelea kuharibu mazingira kutokana na mafuriko hayo, kijana huyo alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana na kuona sasa hii ni maisha yangu ya mwisho, hivyo naomba nimwombe Mungu kwa dua zangu na imani yangu. Kijana huyo anasema, wakati naona dalili za kuelekea kifo changu, ndipo nilipoona kuwa Mungu ni mwema. Niliona mkia wa ng'ombe na kuufata mkia huo na kuushika. Ng'ombe huyo alikuwa amepewa nguvu kubwa na Mola wake. Ndipo ng'ombe huyo alipoanza kukukuluka ili kuokoa maisha yake, na kijana huyo alikuwa akishika mkia huo ili apate kuokolewa. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi. Mafuriko haya yalikuwa ni mazito mazito kweli kweli. Basi kijana huyo alitumia ng'ombe huyo kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Kijana huyo alijikuta ameokolewa na ng'ombe huyo. Achilia mbali, kuna watu walikuwa wakihitaji msaada wa kuokolewa, huku mikono yao ikionekana vidole tu. Wakati huo wapo kwenye matope. Wasamaria mwema walipenda kuwaokoa watu hao, lakini mazingira yalikuwa ni mazito kwa upande wao, kwani ukigusa katika tope hilo nawe unakwenda na maji. Ni masikitiko makubwa sana juu ya mafuriko hayo, lakini tukae tukijua kila jambo hupangwa na Mungu. Wapenzi wasikilizaji, haya majanga ni majanga ambayo Mungu hayatolei taarifa na hakuna jambo litakalotokea kwa taarifa. Hivyo hayupo wa kumrahumu zidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu atujalie na tuepushe na mambo haya. Asante sana ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi inakuletea madhara na mafuriko yaliyotokea Hanang Manyara. Karibu sana. Kama ndio mara yako ya kwanza, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu.